الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله فلا تظالموا. Tupo katika hadithi al-Qudsi, al-hadithu al-ilahi, hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Enyi waja wangu, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu na nikaijalia baina yenu ni yenye kuharamishwa dhulma. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Idhan qawluhu subhanahu wa ta'ala fala tadhalamu, msidhulumiane, ay la yadhlim ba'dukum ba'dha, baadhi yenu wasiwadhulumu baadhi nyingine. Hadha tahdhirun min Allah subhanahu wa ta'ala min tadhalumi al-ibad. Hii ni tahadhari ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kudhulumiana watu. Allah subhanahu wa ta'ala analikataza jambo hilo. Waqad hadhara Allahu min adh-dhulmi fi kitabihi fi ayatin kathira. Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha dhulma katika kitabu chake katika aya nyingi. Watawaada adh-dhalimin, na amewakamia madhalim kwa adhabu kali. Wadaraba lana al-amthilata lidh-dhalama alladhina akhadhahum Allahu azza wa jalla. Allah ametupigia mifano ya wenye kudhulumu ambao Allah aliwaangamiza. Tahdhiran lana min adh-dhulmi, hii ni kututahadharisha sisi na dhulma, kudhulumu wenzetu. Wa min adati al-insan annahu dhalumun illa man rahima Allah, ni katika kawaida ya mtu kwamba ni dhalum, ni mwenye kudhulumu sana, isipokuwa aliyowarehemu Allah. Qala ta'ala innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu ni mwenye kudhulumu sana na ni mjinga sana. Illa man manna Allahu alayhi biddin wal iman, isipokuwa mtu ambaye Allah amemneemesha kwa dini na iman. Fa innahu yatatahharu min hadhihi alkhasla, huyo anajitakasa na sifa hii ya kudhulumu. Huyo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha dini, imani yake anaifuata imani yake na kuitakidi na kutowadhulumu wenzake, huyu pekee. Lakini wengine wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa dini kamili na imani kamili, ndio hao wanaowadhulumu wenzao. Alaykum salam. Qala al-Mutanabbi: wadh-dhulmu min shiyami an-nufusi fa in tajid dha iffatin fali'illati la yadhlimu. Wadh-dhulmu min shiyami an-nufus, dhulma ni katika sifa za nafsi, ni katika sifa za nafsi. Fa in tajid dha iffa, ukimpata mtu mwenye kujilinda na dhulma, fali'illati la yadhlimu, ni kwa sababu ya illa, sababu fulani, ndiyo maana hadhulumu. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote, kila mmoja katika ninyi ni dhal, ni mwenye kupotea, illa man hadaituhu, isipokuwa niliyempa hidaya. Fastahduni ahdikum, niombeni hidaya, nitakupeni hidaya hiyo. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi ni mwenye kupotea, illa man hadaituhu, isipokuwa niliyempa mimi hidaya. Fastahduni ahdikum, nitakeni hidaya, nitawapa hidaya hiyo. Ay kullu alibadi dhalluna anil haqqi illa man hadahu Allah, waja wote wamepotea wakaiwacha haki kando, isipokuwa wale ambao Allah amewaongoza. Aidallahu wa arshadahu ila alhaqi wa thabbatahu, isipokuwa mtu ambaye amemuongoza Allah na kumwelekeza kwenye haki na kumpa thabati juu ya haki. Idhan jambo la hidaya pia linataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata njia ya haki inataka taufiki na dua. Kila mmoja amuombe Allah mara kwa mara ampe hidaya hiyo ya kufuata haki na kumpa thabati juu ya haki. Falaula hidayatullah biirsali rusul wa inzali alkutub wa nasbi aladillati linnas labaqaw fi dhalalihim. Lau si kuongozwa kwa Allah, lau si muongozo wa Allah kwa kuleta mitume na kuteremsha vitabu vyake, wa nasbil adillati linnas, na kusimamisha dalili kwa watu, labaqau fi dhalalihim, watu wangebakia katika upotevu wao. Walakinna Allaha min rahmatihi bihim hadahum wadallahum wa arshadahum wa waffaqahum wa thabbatahum, lakini Allah kwa huruma zake kwa waja wake ndipo akawapa hidaya, akawafahamisha haki na kuelekeza na kuwafikisha na kuwapa thabati katika haki. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya hivyo kwa huruma zake kwa baadhi ya watu, ndipo amewapa hidaya na kuelekeza haki na kuwafikisha na kuwapa thabati. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal hidayatu ala qismain, hidaya inagawanyika sehemu mbili. Al-awwal hidayatun bimaana al-bayani wal irshad, kuna hidaya kwa maana ya kuweka wazi na kuongoza na kuelekeza. Hidaya ina maana ya kuweka wazi na kuelekeza ule usawa. Wa hadhihi hasilatun likulli ahadin, hii inapatikana kwa kila mmoja, kila mmoja. Fallahu qad hada an-nasa jami'an almu'minina walkuffar, Allah amewaelekeza na kuwabainishia watu wote, watu wote Allah amewaelekeza na kuwabainishia haki, Waislamu na makafiri. Bimaana annahu bayyana lahum wa arshadahum wa dallahum ala sawab biirsali rusuli wa inzali alkutub, amewaelekeza kwa maana ya kwamba amewabainishia na kuwaelekeza haki na kuwafahamisha usawa kwa kuleta mitume, wa inzali alkutub, na kuteremsha vitabu vyake. Mitume ndio waliotubainishia haki na kutuelekeza ile ile haki ambayo ametuelekeza Allah. Mitume ndio waliotuletea na Allah akateremsha vitabu vyake. Qala ta'ala, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba hudaya au faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ama ikiwajilia kutoka kwangu huda, mwongozo wa haki ukiwajilia, basi mwenye kufuata mwongozo wangu hawana hofu hao juu yao, wala hawatahuzunika akhira wakiwa watafuata mwongozo wangu. Waqala ta'ala, wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Ama Thamud qaumu Saleh, tuwaelekeza tulioelekeza tukawabainishia haki, wao wakakhitari upofu kuliko mwongozo huu wa haki. Fahadainahum yani dallalnahum ala aliman, tuliwafahamisha na kuelekeza kwenye iman, wa ala tariqi sahih, tukaelekeza kwenye njia iliyo sahihi. Lakinnahum lam yaqbalu alhuda, lakini hawajakubali mwongozo huu wa haki, bali istahabbu alama ala alhuda, bali wao walikhitari upofu kuliko mwongozo huu wa haki. Hadhihi hidayatun amma, hii ni hidaya amma, mwelekezo wa amma na umbainisho wa pamoja wa wote, waumini na makafiri wote wamebainishiwa haki ni hii, batili ni hii, fuateni haki, wacheni batil. Wote wameelekezwa huko na kubainishiwa. Wahadainahu najdain, tukambainishia mwanadamu njia mbili, njia ya kheri na njia ya shari. Hii ni amma, hidaya amma. Athani hidayatun khassa, sampuli ya pili ya hidaya ni hidaya khassa maalumu.
Wa hiya hidayatu tawfiq wal qabul, hii ni hidaya kuwafikishwa na kukubaliwa. Wa hadhihi la yanaluha illa ahlul iman, hii hawaipati isipokuwa waumini. Hidayatu tawfiq wal qabul hii hawaipati isipokuwa waumini, wasiokuwa waumini hawapati hidayatu tawfiq wal qabul. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe huwezi ukamuongoza unayemtaka, huyo ami yako ataka aongoke, lakini huwezi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoza anayemtaka, biadlihi wa hikamihi wa rahmatihi wa mannihi. Wa hadhihi la yanaluha illa ahlul iman. Faqawluhu kullukum dhallun illa man hadaituhu, yani waffaqtuhu lilhaqi, kila mmoja katika nyinyi mwenye kupotea isipokuwa niliyemuwafikisha mimi katika haki. Illa man hadaituhu, yani waffaqtuhu lilhaqi, niliyemuwafikisha kwenye haki ndiye atakayefuata mwongozo wa haki. Wa hiya alhidayatu alkhassa, wa hiya alhidaya alkhassa. Ay amma alhidayatu alamma fahiya hasilatun likulli ahadin, hidaya amma inayoenea hii inapatikana kwa kila mmoja, ameshaelekezwa na kubainishiwa haki, yeye mwenyewe atakiwa afuate haki. Hadhi hidaya amma. Qawluhu fastahduni ay utlubu minni alhidaya, takeni kwangu hidaya hiyo. Bi an taqula, kwa kusema Allahumma hdini, Allahumma dullani ala alkhair, Allahumma waffiqni lahu, Allahumma thabbitni alayhi. Dua ya kumtaka hidaya Allah. Allahumma hdini, e Mola wangu niongoze. Allahumma dullani ala alkhair, e Mola wangu nielekeze kwenye kheri. Allahumma waffiqni lahu, e Mola wangu niwafikishe kwa hiyo kheri. Allahumma thabbitni alayhi, e Mola wangu nipe thabati juu ya hiyo kheri na juu ya haki. Tukthiru min ad-du'ai an yahdiyaka Allahu azza wa jalla, ukithirishe kumwomba Allah akuongoze Allah azza wa jalla kwenye kheri na kwenye haki. Fastahduni ahdikum, hadha jawabu al-amri, hadha jawabu al-amri. Fastahduni ndiyo jawabu ya ile amri. Fastahduni ahdikum, nitakupeni hidaya. Faman talaba min Allahi azza wa jalla alhidayata bisidqin wa iqbalin wa raghba hadahu, anayemuomba Allah azza wa jalla hidaya kwa ukweli na kumwelekea Allah na kupenda haki na kheri, hadahu, Allah humuongoza. Liannahu qaribun mujibun subhanahu wa ta'ala, sababu yeye yuko karibu, ni mwenye kujibu dua subhanahu wa ta'ala. Waqad wa'ada anna man istahdahu fa innahu yahdi. Mtume Allah ametoa ahadi, Allah ametoa ahadi katika hadithi hii kwamba mwenye kumtaka Allah hidaya fa innahu yahdihi, Allah atampa hidaya hiyo. Wa huwa subhanahu la yukhlifu wa'dah, na Allah subhanahu wa ta'ala hakhalifu ahadi yake. Fahadha mimma yuakkidu ala al-abdi an yukthira min suali llahi alhidayah. Hii ni katika usisitizo inayosisitiza kwa mtu akithirishe kumwomba Allah hidaya mara kwa mara, kwa sababu mtu haijulikani yuko vipi, mara hivi mara hivi. Alqulubu baina asabi arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Kwa mara kwa mara mtu kumwomba Allah hidaya, amuombe thabati katika hidaya, asije akampetusha akenda katika batil. Qala ya ibadi kullukum ja'i illa man at'amtuhu, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi ni mwenye njaa isipokuwa niliyempa mimi chakula. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi ni ja'i, ni mwenye njaa, Illa man at'amtuhu, isipokuwa niliyempa mimi chakula. Qala arrizqu min Allahi jalla wa ala, riziki inatoka kwa Allah jalla wa ala. Fahuwa arraziqu, yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Fahuwa arrazzaq, yeye ndiye mwenye kutoa riziki sana. Walaula rizquhu lajaa nnas wajaat almakhluqat, lau si riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala, watu wangekuwa na njaa, viumbe vyote vingekuwa na njaa, wanyama, wadudu. Walakinna Allaha yaqumu birizqiha wa isali rizqi ilaiha tafadhulan minhu subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetekeleza kuwaruzuku viumbe vyake na kuwafikishia riziki, tafadhulan minhu subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake na fadla zake subhanahu wa ta'ala. Farizqu laysa bihaulina wala quwwatina, riziki haiko katika uwezo wetu wala nguvu zetu. Wa innama huwa tafaddulun min Allah, riziki ni fadla kutoka kwa Allah. Lakin nahnu na'malu al-asbaba litalabi riziki, sisi tunafanya sababu za kutafuta riziki. Wanataiju biyadi llahi subhanahu wa ta'ala, natija ya sababu hizo ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemruzuku anayemtaka, akamnyima anayemtaka. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Qala ya ibadi kullukum ar, enyi waja wangu kila mmoja katika nyinyi ni ar, hana nguo. Ay ari min athiyabi allati yasturu biha auratahu, kila mmoja katika nyinyi hana nguo, yuko tuputupu, hana nguo ambazo zitamstiri tupu yake. Wayastadfiu biha, na nguo ambazo atajifunikia. Wayatajammalu biha, na atajipamba kwa nguo hizo. Kila mmoja katika nyinyi hana. Hadhihi min Allahi jalla wa ala, hizi pia zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Qala ta'ala ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumekuteremshieni libasan, nguo ambazo yuwari sawatikum, zinafunika tupu zenu, warisha, na nguo hizo kuwa ni mapambo kwenu. Yuwari sawatikum yani yasturu awratikum, nguo ambazo zinastiri tupu zenu. Warishan yani zinatan wa jamala, mapambo. Fallibasu ala qismaini, alawwal libasun lisatri alawra, athani libasun litajammul. Mavazi nayo yanagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni vazi la kustiri tupu, vazi la kustiri tupu. Athani libasun litajammul, nguo au vazi la kujipamba. Sawa, eh? Kuna ile bora kuvaa, eh? Na kuna kuvaa bora. Naam. Qauluhu subhanahu fastaksuni, ay utlubu minni alkiswa, nitakeni mimi nguo. Utlubu minni alkiswa aksukum, nitakupeni nguo hizo. Lianna Allaha qaribun mujibun, kwa sababu Allah yuko karibu na ni mwenye kukubali dua. Fahadha dalilun ala dha'fi linsani wa hajatihi ila Allah, hii ni dalili ya udhaifu wa mtu na mahitaji yake kwa Allah. Kila mmoja ni dhaifu, mwanadamu yote ameumbwa kuwa ni dhaifu na anamuhitaji Allah azza wa jalla. Idha kana la yamliku ta'amahu wala yamliku kiswatahu illa bi an yatluba min Allah jalla wa ala an yamunna alayhi, ikiwa hamiliki chakula chake, hamiliki nguo zake, isipokuwa amwombe Allah azza wa jalla amneemeshe. Sasa ile kufanya kazi ni sababu, ni sababu kwamba umetafuta kazi wafanya, sababu za kupata chakula, sababu za kupata nguo, lakini anayekuwafikisha ukapata chakula na nguo ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sio hiyo kazi yako. Fahadha dalilun ala dha'fi al-insani wa hajatihi ila Allah Idha kana la yamliku ta'amahu wala yamliku kiswatahu illa bi an yatluba min Allah jalla wa ala an yamunna alayhi, fahadha dalilun ala dha'fihi, hii ni dalili ya udhaifu wa mtu. Wa dalilun ala fadlillahi azza wa jalla, na ni dalili ya fadla za Allah azza wa jalla kwa waja wake. Fahuwa alladhi at'amana wasaqana, yeye ndiye anayetupa chakula, yeye ndiye anayetupa maji. Wa huwa alladhi kasana min fadlihi wa ihsanihi subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetupa nguo kwa fadla zake na ihsani yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatuna budi, kila mmoja wetu hana budi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi. Ni lazima kila mmoja amwombe Allah subhanahu wa ta'ala, vinginevyo weza kwenda mbio wewe mwezi mzima na kazi, mwezi mzima hujanunua nguo, Allah hajakuwafikisha, hujamuomba, wenda mbio tu. Mwaka mzima hujanunua nguo wewe, wenda mbio tu. Yataka dua pia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, enyi waja wangu nyinyi mnakosea usiku na mchana. Tukhti'un ta'maluna sayiat wal khataya, mnafanya mambo maovu, maasiya, mnakosea. Lianna hadhihi tabi'atu al-insan annahu kathiru al-khata, hii ni tabia ya mtu kwamba anakosea sana. Tabia ya mtu ameumbwa hivyo kwamba anakosea sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ananasibishiwa na kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wenye kukosea ni wenye kutubia kwa Allah. Mtu akikosea haraka haraka anafanya mambo mema, anatubia kwa Allah azza wa jalla na makosa yake. Falibadu yukhti'una khataya kathira, watu wanakosea makosa mengi. Wa hum bihajatin ila an yatlubu min Allahi almaghfirata lihadhihi alkhataya, wao wana haja ya kumwomba Allah azza wa jalla msamaha kwa makosa hayo. Wala ahada ma'sumun illa man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ambaye amehifadhiwa na kukosea isipokuwa aliyemlinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ahada ma'sumun, hakuna yoyote ambaye ni mwenye kuhifadhiwa na makosa, ni mitume peke yao na malaika, hao wamehifadhiwa na makosa, lakini sisi sote ni khata, tunanasibishiwa na makosa, mtu anakosea. Wala ahada ma'sumun illa man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu aliyemuhifadhi na kukosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilaju an tastaghfira wa tukthira min al-istighfar, tiba yake kukosea ni kumuomba maghfira, kukithirisha kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in istaghfarta Allah ghafara lak, ukimtaka msamaha Allah, Allah anakusamehe. Fastaghfiruni, kwa hiyo niombeni msamaha, ay utlubu minni almaghfira li akhtaikum, nitakeni msamaha kwa makosa yenu. Aghfir lakum, mimi nitakusameheni. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Qala ta'ala, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi ni mwingi wa kumsamehe mwenye kutubia. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi ni mwenye kusamehe sana, kumsamehe mwenye kutubia na akaamini na akafanya mema, thumma ihtada, kisha akafuata mwongozo wa haki. Wa min asma'ihi ta'ala al-Ghafur wal-Ghaffar, ni katika majina yake subhanahu wa ta'ala al-Ghafur, al-Ghaffar, mwenye kusamehe sana. Zote hizi ni sigha mubalagha. Fahuwa subhanahu kathirul maghfirah wasi'ul maghfirati liman taba ilayhi. Hii subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, wasi'ul maghfira, mpana wa kusamehe, lakini kwa mwenye kutubia kwake.
Anayetubia kwa Allah, Allah haraka haraka anamsamehe mtu huyo kwa sababu ametubia. Hii ina maana kwamba asiyetubia na madhambi makubwa bado huyu hajasamehewa. Fala ahada yuzakki nafsahu wa yaqulu ana salih, ana taqiyun, ana a'malu ta'at. Hakuna yoyote anayeweza kuitakasa nafsi yake na kusema mimi ni mwema, mimi mwenye takwa, mimi ninafanya taa sana. Bal la budda an yaqa minhu akhta, bali lazima yatokee kwake makosa huyo. Fahuwa bihajatin lilistighfar, kwa hiyo huyo ana haja kubwa ya kutaka msamaha kwa Allah. Na ndio maana tumewekewa istighfar katika ibada hii ya sala, baada ya salamu tu astaghfirullah, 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 kwa sababu mtu la yastaghni anil akhta mahma balagha min as-salah wal a'mal, vyovyote mtu aliyofikia katika wema na amal. Wallahu jalla wa ala yaghfiru al-kufra wash-shirka liman taba wastaghfar. Allah jalla wa ala anasamehe ukafiri, anasamehe ushirikina kwa aliyetubia na kumwomba maghfira. Wa yaghfiru ma duna dhalika min adh-dhunubi jami'a, anasamehe zilizo madhambi yaliyo chini ya ukafiri na ushirikina katika madhambi yote. Kwa kila mtu anayefanya dhambi anatakiwa amtake maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake bila kukata tamaa. Sababu ikiwa Allah anawasamehe makafiri wakiingia katika Uislamu anawasamehe, Allah anamsamehe mshirikina akirudi katika tauhid. Kwa hiyo madhambi mengine Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe mimbabi aula. Qala ta'ala qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu wale waliopetuka mpaka kwa nafsi zao wakafanya maasi ya makubwa makubwa, waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Falaisa hunaka dhanbun yakhruju an maghfirati llahi abada, hakuna dhambi yoyote ambayo inakuwa nje na msamaha wa Allah azza wa jalla kabisa. Kila dhambi Allah subhanahu wa ta'ala anaisamehe muda wa kwamba mtu yule aliyefanya dhambi ile ametubia kabla ya kufa kwake. Fala tayas min rahmatillahi wa maghfiratihi, kwa hiyo usikate tamaa na huruma za Allah na msamaha wake. Watatruka taubata walistighfar, ukawacha kutubia na kuomba msamaha. Wala taqul inna hadha dhanba la yughfaru, usiseme kwamba dhambi hii haisamehewi. Bal badir bilistighfari sadiqan, fanya haraka kuomba maghfira hali ya kuwa ni mkweli. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwingi wa huruma. Thumma qala subhanahu wa ta'ala ya ibadi innakum lan tablughu dharri fatadhurruni. Naam. قال ابن القيم رحمه الله في النونية: وهو الغفور فلو أتى بقرابها من غير شرك بل من العصيان لأتاه بالغفران ملء قرابها سبحانه هو واسع الغفران. إيه الله ni mwingi wa msamaha. Falau ata biqurabiha, lau mtu ataleta madhambi, atakuja na madhambi karibu na ujao wa ardhi, min ghairi shirkin, yasiyokuwa ushirikina, bal min alisyani, bal ni katika maasi ya mengine, la atahu bilghufrani mil'a qurabiha, Allah angemjia kwa kumsamehe ujao wa karibu na ardhi hivyo hivyo. Subhanahu huwa wasi'ul ghufrani, kutakasika na kila upungufu ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mkunjufu wa msamaha. Qala subhanahu wa ta'ala ya ibadi innakum lan tablughu dharri Fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu nyinyi hamtafikia kunidhuru kisha mkaweza kunidhuru, wala hamtafikia nafi kuninufaisha, fatanfauni, mkaweza kuninufaisha. Allahu ghaniyun an ibadihi subhanahu wa ta'ala. Allah ni ghani, hawahitaji waja wake subhanahu wa ta'ala. Faman kafara wa ashraka wa asa Allah fa innahu la yadhurru Allah jalla wa ala wa innama yadhurru nafsahu. Mwenye kukufuru akamfanyia ushirikina Allah na akamwasi Allah, huyu hamdhuru Allah azza wa jalla, anaidhuru nafsi yake, anajidhuru mwenyewe. Huyu anajidhuru mwenyewe. Kila anavyofanya maasi ni kwamba anajidhuru mwenyewe, hamdhuru Allah azza wa jalla. Kama vile dhulma, wiki iliyopita nilisema mtu anaidhulumu nafsi yake na anamdhulumu Allah. Ibn Qayyim anasema hapana, dhulma mtu anajidhulumu mwenyewe na kuwadhulumu wenzake, hawezi kumdhulumu Allah. Mtu hawezi kumdhulumu Allah. Kila anavyofanya maasi atajidhulumu mwenyewe nafsi yake, anaweza kuwadhulumu wenzake, lakini hamdhulumu Allah. Kwa hiyo ndio hii pia, kila mtu anayefanya maasi akafanya ushirikina anaidhuru nafsi yake, anajidhuru mwenyewe, hamdhuru Allah azza wa jalla. Qala ta'ala in takfuru antum waman fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyun hamid, mkikufuru nyinyi na vilivyo katika ardhi vyote, walio katika ardhi wote wakakufuru, fa inna Allaha laghaniyun hamid, Allah azza wa jalla hawahitaji nyinyi na ni mwenye kusifiwa. Fahuwa subhanahu laysa bihajatin ila ibadatina wa ta'atina, Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji ibada zetu na taa zetu. Wa innama amarana biha lihajatina nahnu ilaiha, Allah ametuamrisha kumtii na kufanya ibada kwa mahitaji yetu sisi. Sisi ndio tuwahitaji. Lihajatina nahnu ilaiha, kwa sababu ya haja zetu kwa taa hizo. Fadlan minhu subhanahu wa ta'ala, kwa fadla zake subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye watu wakimuasi Allah hapati madhara yoyote, watu wakimtii Allah hapati manufaa yoyote. Sisi tunapata manufaa kwa kujikinga na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala na kupata rehema zake tukimtii na tukafanya ibada. Walan tablughu naf'i, wala hamtafikia kuninufaisha. Mahma fa'alta at-ta'at wal hasanat fa innaka la tanfa'u Allah biha wa innama tanfa'u nafsak, vyovyote utakavyofanya taa na mambo mema, wewe humnufaishi Allah lolote kwa amali hizo. Wa innama tanfa'u nafsaka, isipokuwa unainufaisha nafsi yako. Fa anta alladhi bihajatin ilaiha, wewe ndio unahitajia hizo taa na hasanat. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, wala hamtafikia kunufaisha mimi mkaninufaisha. Fallahu la yatadharraru bil maasi, Allah hapati madhara kwa maasiya. Wala yantafi'u bitaat, wala hapati manufaa kwa taa. Liannahu ghaniyun an dhalik, sababu yeye hahitaji hayo. Wa innama hadha yarji'u ila al-abdi, hayo yanarejelea kwa mtu mwenyewe. Taatuhu lahu, ma taa yake ni kwa manufaa yake mwenyewe. Wa maasiyatuhu alayhi, na maasia yake hasara zake ni zake yeye mwenyewe, zinamrudia mwenyewe hasara za maasi anayoyafanya. Fallahu huwa nafi'u dharru subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye mnufaishaji na ni mwenye kudhuru, yeye ndiye anayeleta madhara, anayeleta manufaa subhanahu wa ta'ala. Lakini si kwamba sisi twamnufaisha tunapomtii au twamdhuru tunapomuasi, la hasha. Qala subhanahu ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu na yule wa mwisho katika nyinyi, ay awwalul khaliqa, kiumbe wa kwanza, wa akhirul khaliqa, na kiumbe wa mwisho, ila an taquma saa, Mpaka kitakaposimama kiyama. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau wa mwanzo wenu, wa mwanzo katika nyinyi na wa mwisho katika nyinyi, wa insakum, na watu katika nyinyi, wa umbanu adama, wanadamu, wa jinnakum, na wale majini katika nyinyi, wa huwa alalamu thani, ule ulimwengu wa pili wa majini. Aljinnu alamun la ya'lamuhum illa Allahu, majini ni ulimwengu ambao ni vilimwengu ambavyo hakuna anayewajua isipokuwa Allah. La narahum, hatuwaoni majini. Walidhalika summu biljinni min alijtinani wa huwa alikhtifa, wameitwa aljin kutokana na kujificha. Alijtinani wa huwa alikhtifa, kujificha. Kwa hiyo sisi hatuwaoni. Qala taala innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la yatarawnahum, jini wanakuoneni nyinyi, wao na jamaa zao, majini wenzao, min haythu la tarawnahum, ambapo nyinyi hamwaoni. Fahum mawjudun wayaishuna maana, wao wapo majini wanaishi na sisi. Wa minhum mu'minun wa minhum kafirun, kuna katika wao waumini Waislamu na kuna katika majini makafiri. Wa minhum muti'un wa asin, kuna wenye kumtii Allah na kuna wenye kumwasi. Wa minhum barrun wa shaqiyun, kuna katika wao mwema na muovu. Mithla bani Adam, mfano wanadamu. Wa hum alamun min alami lghaibi la narahum, wao ni viumbe katika viumbe vya siri, la narahum, hatuwaoni. Qala subhanahu ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, hao wote walikuwa juu ya uchaji moyo wa moyo wa mtu mmoja katika nyinyi. Wana takwa za moyo wa mtu mmoja katika nyinyi, wote hao wana takwa. Lau kanu kulluhum salihin barara, lau wote wangekuwa ni watu wema, la yaqau minhum khata'un, halitokei kosa lolote kwao. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, hilo lisingezidisha katika ufalme wangu kitu chochote. Lianna Allah azza wa jalla la tanfa'uhu ta'atul muti, sababu Allah jalla wa ala haimnufaishi taa ya mwenye kutii. Liannahu ghaniyun an dhalik, yeye hahitaji hilo. Famulku Allahi tamun la wala taziduhu ta'atul muti'in, ufalme wa Allah umekamilika, hauzidishi ufalme huo taa ya wenye kutii. Taa ya wenye kumtii Allah haimzidishi ufalme wake, ufalme wake umeshakamilika. Qala subhana law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahid. Kinyume chake, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wetu mwenu na watu wenu, watu katika nyinyi na majini katika nyinyi, lau wangekuwa katika uovu wa moyo wa mtu mmoja, wote wangekuwa waovu. Lau kafara nnasu jami'an, lau watu wote wangekuwa makafiri. Fa inna mulka Allahi tamun wala yanqusu bisababi kufri lmakhluqin, ufalme wa Allah umeshakamilika, haupungui kwa sababu ya ukafiri wa viumbe. Innahum lan yadurru Allaha shay'a, wao hawatamdhuru Allah kitu chochote. Walihadha qala jalla fi ulah wa qala Musa in takfuru antum waman fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyun hamid. Nyinyi mkimkufuru nyinyi na walio katika ardhi wote, fa inna Allaha laghaniyun hamid, Allah subhanahu wa ta'ala hawahitaji nyinyi nyote na ni mwenye kusifiwa. Fala yaghtarra al-insanu bi'amalihi wa ta'atihi, mtu asighurike kwa amali zake njema na taa zake. Wayamunna ala Allahi ta'ala biha, halafu akamsimulia Allah kwa amali zake hizo na taa yake. La, qala ta'ala qul la tamunnu ala islamikum, msinisimulie kwa kusilimu kwenu, balillahu yamunnu alaikum An hadakum liliman in kuntum sadiqin, bali Allah ndiye mwenye haki ya kuwasembulia nyinyi kwa vile amewaongoza kwenye iman. In kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Falminnatu lillahi subhanahu wa ta'ala, neema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuneemesha katika huu Uislamu. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal muslimin wa amatana wa iyyakum muslimina muttaqina mu'minin. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.